Yaani akishindwa kukamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu, michuano ya kimataifa shiriki shehe. Kwa sababu alikuwa anategemea labda akamata hata nafasi ya pili kwenye nani, kwenye kombe la FA. Kwenye kombe la FA washamgudulia mbali. Sasa hivi anaenda kushiriki si michuano gani? Sasa kwa mfano kwenye ligi kuu anakwenda kuchukulia wapi na pointi zake za kupepea zile? Angalia kwanza ratiba kwake ilivyokuwa ngumu. Anakwenda wale nani EF wale wakijipanga vizuri vizuri kwenye mechi nani wanaitwa nani wale? Singida Black Star ni watu weusi hao. Black Star, Blacks ni weusi. Anakwenda kukutana na watu weusi kule. Sasa mechi ile wale Black Star wakijipanga vizuri vizuri, mtoto wa muda anaenda kuning'inizwa pale Singida. Alafu akitoka mechi hiyo na mimi nikitoka kule Mwanza kwenda mfuata nani wale Singida wale ambao wametoka kule. Kwa hiyo sasa tukitoka hizi mechi moja moja hizi, baba nakwenda tarehe 20 nitakachomfanya mtoto wa Mode. Mtoto wa Mode anategemea ukinyemba. Tangia umefungiwa wale wachezaji wao nani mashabiki zao ngapi? Nani wale wamefungiwa kwa njia ya kuloga hivyo hivyo uwanjani. Unakumbuka ile mechi walologaga na wakopesha mabeseni. Sasa baada ya mwashafa, sasa hivi tunashuhudia kikosi ambacho cheupe kama unga asembe, hawategemee ukinyemba. Sasa hivi ni weupe. Yaani sasa hivi timu zote za ligi kuu zikikutana na mtoto wa Mudi kama zimejipanga vizuri, mtoto wa Mudi anajikungutia. Sasa hivi mtoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea tu shehe. Watoto wa Mudi sasa hivi. Yaani sasa hivi tunashuhudia kina Chama akiwa weupe, tunashuhudia kina nani yule funga funga akiwa mweupe, nani yule nani Fred Michael akiwa mweupe, tunashuhudia Kibu Dennis akiwa mweupe. Hamna ukinyemba tena shehe, unaona mweupe. Kwa hiyo sasa baada ya kufungiwa na wachawi, sasa hivi lile timu sasa hivi limekuwa ni bovu, nakwambia nifananishe sio na gari la mkaa. Na ndio maana yule mtoto wa Mudi yule anavyoendelea kuwadanganya wale watoto, kila mechi anawadanganya wale watoto wa Mudi. Wakidundwa mechi utasikia jamani tujikaze, tumekufa kiume, twende kwenye mechi ijayo. Akienda mechi watu wamegonga tena mle mle. Kwa hiyo itakuja kufikia wale mashabiki wale watakuja kumchoka yule msemaji anaitwa Ame, watakuja kumuungulumisha kifurufumbi cha mawe ujue. Acha tuendelee kula bata batani sisi. Ukisikia wakali wa hizi kazi ni sisi hapa. Wakali wa hizi kazi. Yaani ukisikia Tanzania hii kuna mtu anaitwa mkali wa hizi kazi ni Yanga. Kama uamini kauliza kina Mama Meli kilichowakuta pale South Africa. Baba bila nani matokeo yale mchongo mchongo ale. Baba Mama Mary nilikuwa nimeshamgudulia mbali. Na jana nimeota usiku, nimeota ndoto ya kwangu mimi rais wa wote Tanzania.
Umeotaje?
Nimeota masuala ya penati yamefutwa kwenye mechi ya kimataifa huko. Masuala ya penati yamefutwa, zimeletwa dakika 90. Sasa nakwenda kuangalia kwenye dakika 90. Yaani penati zimefutwa, alafu zinakuja kwenye dakika 90. Sasa dakika 90 ukienda kuangalia, baba mshindi Yanga. Baba goli winome lile. Unakataje Black Footers? Black wanaita Black Footers Lazizi Kim Gujini mgoshe tena unakataje kama goli la winome? Unakataje? Deutsche Welle Uingereza kote anazungumzia mgoli ule rafiki yangu kilo 200 mgoli ule unajaa ule. Sasa unakataje mgoli kama ule? Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeota magoli ya penalti yamefutwa zimekuja dakika 90 baba, nusu finali Yanga tunaingia. Tunachota pesa kama zote. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wakacheza wanakochezaga. Na kwenye michuano hii tunawaambia kwenye FA tunawaambia kwa heri tutaonana. Kwa heri sasa hivi, kwa heri tutaonana. Kwa heri sasa hivi wa mtoto wa Mudi. Sasa hivi ni ile pombe sasa hivi imekuwa kama pombe ya ngoma.
Ni kama mmeingia kwenye, umekuja Dodoma ukiwa unaamini kwamba Dodoma leo hawatoki.
Dodoma Jiji tangia pande kwenye ligi kuu, nitajie mechi gani ashawahi kuchukua pointi 3 kutoka kwa Yanga? Nitajie mechi gani Dodoma Jiji huyu mlima mazabibu mechi gani ashawahi kuchukua hata pointi 1 kwa Yanga? Uwaga anatucheleweshea tu. Hiyo ni sawasawa kwamba mwanaume utamcheleweshea kula tu, lakini kula kuko pale pale. Dodoma Jiji uwaga ananichelewesha tu kuchukua pointi 3, lakini kichapo kinakuwaga pale pale. Dodoma Jiji huyu leo tena leo unaona mkurungwa nimeshafika, mechi imeisha, mechi imeisha shehe. Dodoma Jiji na kwenda kumpeleka kwamba kazi yako kwenda kulima mazabibu. Kwenye kazi ya wanaume mwache, na ndio maana kwenye michuano hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Wewe mvulana kaa pembeni. Na nimekwambia nani mtoto ewa, umejuaje kaka? Mtoto wa Mudi yule nilikuwa namhitaji kwenye nusu finali ujue. Alafu nilikuwa kama ningemkosa nusu finali, nilikuwa namtaka kwenye finali. Sasa madam kanikimbia, nalitaka toto lake lile. Azamu. Unajua Azamu na watoto wa Mudi, pipa na mfuniko shamba la bwana mfuniko pale.
Sawa, mzee wa Utopolo.
Sasa wale Azamu ndo nawataka mimi. Wale sio walinichagulia wachezaji wangu wale wangapi? Wawili. Yeye Pacome pamoja na yao yao. Sasa yule Azamu TFF akinipanga naye kwenye nusu finali ama finali, bwana nitamgonga.
Tupe ngapi anakufa Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji aka Mlima Mazabibu. Baba leo nataka kuja kusimamisha mnara. Maana msimama mnara ule nataka tuwasimamishie hapa wagogo wao wanaperuzi. Pia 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 pia.
Asante, asante sana.
Hii ndio Yanga.